Mambo vipi everybody, welcome once again kwenye channel yangu ya Prince Tygah Inspiration, na leo tunaendelea mfululizo wa vipindi vyetu kama pale tulipoishia last time. Leo tunazungumzia jinsi ya kutambua if you are really going au umestuck au unarudi nyuma. Tunazungumzia jinsi ya kujua kwamba katika harakati zako unazofanya katika maisha yako unaenda mbele, umesimama pale pale ama unarudi nyuma. Twende sambamba. Always katika maisha yako ukitaka kujua kama kweli unaenda, umesimama ama urudi nyuma, lazima uangalie alama za nyakati ama lazima uangalie what's going on. Lakini kitu cha kwanza nataka nikupatie kitu mfano mmoja ambao ni simple. Kuna kitu kimoja kinaitwa kumwamini Mungu. Katika maisha yako lazima ujue kwamba safari unaenda lazima una Mungu ndani yako. You must have a guide, lazima una mtu ambaye anakuguide mbele yako. Kama unaenda unahisi kwa akili zako mwenyewe, you are wrong, you are fail. Kwa mfano, unapoenda stendi kupanda basi, huwa hatuulizi dereva ni nani, yukoje, umuoneje ili aweje. Kwa sababu gani? Huwa tunaamini kwa sababu ili gari inaenda sehemu fulani nitafika. Obvious ndani unaamini tu utafika, lakini you are really not sure. Hujui dereva yukoje, anatumia kilevi, hatumii, anafanya nini. You don't care about that. You have to care is nitafika, as long as gari ni zima nitafika. Sasa kama ni hivyo, unashindwaje katika maisha yako pia kuamini kwamba hicho unachokiwaza utakifikia as long as dunia ipo na Mungu yupo? Dereva ni nani katika maisha yako kama sio Mungu? Sasa ukiwa unahisi unaenda kwa uoga, hujiamini kile unachoenda, that means humwamini dereva. Unazidi kuliamini gari ambayo dereva humjui, fresh na kuamini dunia ambayo Mungu unamfahamu. Lakini kabla tujafika mbali, lazima tujiulize maisha ni nini? Kuna wengine wanakuambia maisha ni safari, maisha sijui ni mashindano, maisha sijui ni nini, maisha sijui ni nini. But in reality maisha ni kuishi. Maisha sio mashindano, maisha sio safari, maisha ni kuishi, maisha ni kuwa hai, kuwa alive, kuishi, kuwa sehemu sahihi katika muda sahihi, mahali sahihi, sehemu sahihi. Hiyo ndo maana ya maisha. Hivyo basi, lakini maisha na mabadiliko. Mabadiliko yana aina mbili, kuna mabadiliko chanya na mabadiliko hasi. Kuna waliochagua hasi na waliochagua chanya. Wenye mabadiliko chanya wanategemea wa grow, sio kusafiri, ku grow from one point to another. Sasa zile growth kutoka point moja kwenda nyingine ndio zina watch kwamba je, unaenda, umesimama ama unarudi nyuma. The growth means kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na katika hatua ziko mbili, nimekwambia kuna positive changes na negative changes. Lakini watu waliopo katika positive changes always they expect to grow kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine in a positive way. All means kwamba wanategemea kuona mabadiliko ya kimaisha kila siku kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na hiyo ndio njia pekee itakuona kwamba ninaenda, nimesimama ama ninarudi. Hivyo basi, katika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine lazima kuwa kuna changamoto zake. Naomba nikupatie mfano mmoja. Nafikiri kuna watu tayari wameshasafiri ndege wanaelewa. Na hapo unaotazama ambayo ni rubani au na idea yote tofauti na mambo ya ndege. Ndege inapokuwa inasafiri ama inaondoka angani, ule upepo unapoelekea, upepo unavuta nyuma, ndege inaenda mbele. And that's the balance of the aeroplane to fly. Katika maisha yako pia unapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, jifananisha na ndege. Like inaenda mbele, upepo unakuja hivi. Sio kwamba upepo una support yenyewe iende na yenyewe iende. No. The issue is yenyewe inakwenda, upepo unarudi. That means katika maisha yako, ili kujua kama you are really moving, you have to see the things are going back to you. Ili kuona kama unaenda mbele, unaenda katika maisha yako, safari yako kwamba you are moving, haujasimama, hujaganda, lazima uangalie vitu ambavyo vinakuzunguka ama yale ambayo unayapigania kila siku. Kuna vitu vitakuwa vinakurudisha nyuma, lazima hiyo vitu ndio vinasababisha wewe uende mbele, kama vile ndege inavyorudishwa nyuma na upepo. That means inasababisha nyewe ipenye. Lakini bado haijaishia hapo, na si kupaa tu kwa ndege na kwenda direction ya wind, I mean opposite direction na wind. Vile vile hata kutoa kwake, nafikiri rubani anapofika mazingira ya airport, kabla hajatua na ndege yake, lazima afanye mawasiliano na wale waliopo pale, either ampe direction ya upepo ukoje ama mazingira ya utoaji yakoje, ili aweze kutoa ndege yake salama. Lakini inapotokea amepea information ambazo haziendani na mazingira ambayo ameandaa kutua, kwa maana kwamba upepo haujakaa sawa, haujamruhusu mazingira ya utoaji. Kwa mfano kama point ya upepo ni hii na ndege yake inatoka huku, anapotaka kutua uwanja ni hapa, lazima atafute means ya kutaka kutua hapa, angalia mazingira hapa kama iko sahihi. Kama hako sahihi, utakuta ile ndege atazunguka hata hivi, azunguke azunguke, lakini lengo lake la kuzunguka anajua kwamba anaenda kutua hapa, anatafuta mazingira sawia kuingia hapa. In your life, unapokaribia kufika on your destination, no matter how far umetoka, no matter how distance umetumia, unapokaribia kuyafikia mafanikio yako, haijalishi hata kama umeona kwa mbali ama kwa karibu, lazima uangalie mazingira sahihi ya ufikaji wako pia. That means The theory of the aeroplane inakuja kutusaidia kwamba kuanzia urukaji wake upepo ulikuwa unarudisha nyuma ndio ukasaidia yenyewe kwenda mbele. Hivyo basi katika maisha yako pia lazima uangalie ili kujua safari yako, I mean, ili kujua muondoko wako wa maisha kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, you are real moving kweli, una move kweli, lazima uangalie vitu vinavyokurudisha nyuma. Kama vile ndege ambavyo upepo unarudisha yenyewe nyuma, yenyewe inazidi kwenda mbele, ndio upepo unasaidia yenyewe kwenda mbele. Laiti kama upepo ungekwenda sawa na ndege, isingekwenda na mwendo ule ambao tunauona. So ili kujua kama unatoka pointi moja kwenda nyingine, angalia vinavyokurudisha nyuma. Je, ndivyo hivi nanifanya niende mbele? Na kama vile ndege kabla haijatua inaangalia mazingira ya upepo ili itue, ikishindikana inazunguka kwanza afu ndio itue. Na wewe unatakiwa uangalie hata kama umefikia mafanikio yako au umeshayaona au umeshayafikia, lazima uangalie mazingira yangu ya kufika haya mafanikio yameandaliwa sawa sana zile condition ambazo zinatakiwa mimi nifike, ama imeenda ndivyo sivyo. La sivyo utakuwa unapata mafanikio ambayo huenda sio ya kwako. And that's the key. Thank you for listening me. Until next time, tutakuwa na kipindi kingine kikubwa cha kubadili mwili wako, roho yako na akili yako.